Bathroom remodel, maana kazi yetu sisi ni kukufanyia wewe bafu lako liwe la kuvutia. Kwa hiyo hii bafu ilifanyiwa plumbing mwanzo na kulikuwa na planning ya tofauti wenzetu walifanya, lakini mwenye nyumba hakuridhika. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba sisi tumefanya planning upya na kufanya vitu vipya zaidi. Kwa hiyo sasa, kwa mfano unapoingia hapa, mwanzo wenzetu sisi waliweka hapa waliweka choo na shower waliweka kule. Kwa hiyo sisi tulichofanya hapa ni kwamba kwenye mpango wetu mpya ni kwamba hapa sasa tumeweka wash basin ambapo tunaweka wash basin kubwa ile ya meza, ambapo hii mixer yetu sisi ya beseni tumeweka hii ya kuchimbia ukutani, na hapa tumeweka lights kwa ajili ya kioo, ambapo ukiingia hapa ukitaka kunawa then unawasha taa ili iweze kuwa na kumulika wakati unapiga mswaki au unanawa mikono. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu ya nini ya wash basin. Kwa hiyo tumeweka hivi, lengo tu ni kwamba ukiingia kitu cha kwanza kwenye mkono wako wa kulia unakuwa na face wash basin. Na kitu kingine tulicho plan hapa kuna jacuzzi. Wenzetu mara ya kwanza walipofanya jacuzzi waliweka mwisho, lakini sisi tumeiweka hapa kubwa, lengo la kuwa nafasi ya kutosha. Kwa hiyo maana hapa tulikuwa kwanza tumeanza na nini na wash basin, hapa imekuja jacuzzi, alafu na sehemu hii hapa sisi tumeweka choo. Kwa nini tumefanya hivi? Kwa sababu inaanza wash basin, inakuja jacuzzi, alafu inakuja choo. Choo tumeweka karibu na shower kwa sababu shower sisi tumewekea kwa upande huu. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba mwisho wa kazi tutakuja tuweke glass partition hapa kwa ajili ya kutenganisha choo pamoja na hii shower. Ile lengo ni kwamba mtu akioga hii choo isiweze kuloa, kwa sababu huwezi kutumia choo kikiwa kimeloa na maji, kwa hiyo kinaleta changamoto kidogo. Kwa hiyo hicho tumefanya. Na hapa kwenye shower mwanzo zetu wao waliplani waliweka jacuzzi upande huu. Kwa hiyo si upande huu hapa tunautumia kama ni shower. Kwa hiyo bafu kwa kuwa ni kubwa, kwa hiyo tunachofanya ni kwamba sisi tumeweka shower za namna mbili. Kwa maana kwamba unapoingia kwenye kuoga unachagua aidha utumie shower ya kusimama au utumie kwenye jacuzzi pale la kulala, kwa sababu sio siku zote utakuwa unapenda kuoga ukiwa umesimama au unapenda kuoga ukiwa umelala pale. Kwa hiyo sasa kwenye hii shower yetu sisi tumeweka shower bench tunaita. Hii ni nzuri hasa kwa mfano kama kwa mtu ambaye ni mtu mzima ambaye hawezi kusimama muda wote kuoga. Kwa hiyo tumewekea shower bench na shower yetu sisi tumewekea upande huu hapa. Kwa hiyo anaweza kakaa tu mtu hapa akafungua maji hapa then akaoga. Kwa hiyo tuna option mbili sisi za maji kuoga. Kwa hiyo kuna hii hapa telephone shower. Kwa hiyo anaweza akatwist maji hapa yakawa yanatoka kwenye nini kwenye telephone akawa anajimwagia tu akishamaliza kujisugua basi, au anaweza kutumia shower head. Sisi tumeweka shower yetu tumewekea juu. Tunasema ni ceiling shower. Kwa hiyo yeye akikaa hapa anaamua mwenyewe anavyotaka. Akitaka kuoga amalizia hapa hapa anamaliza. Akitaka tu kusimama so anaweza akasimama akafungua maji yake akatoka kwenye nani shower head anajimwagia anajisugua, akimaliza anaondoka zake. Kwa hiyo kwenye mpangilio wetu sisi tulichofanya ndio hicho kwamba upande huu wote huu utakuwa kama corridor hivi. Kwa hiyo vitu vyote tumeviweka upande mmoja, lengo tu ni kwamba bafu ni kubwa, kwa hiyo kuwe na nafasi ya kutosha. Kwa hiyo inaona kunakuwa na mpangilio mzuri sana. Na kwenye decoration zingine tumeweka lights. Mfano kama unaona hii ceiling. Hii ceiling mwanzo ilikuwa tu ya kawaida. Kwa hiyo tulichofanya tume design upya na humu pembeni tunawekea lights. Kwa sababu tunasema kwamba bafu lazima liwe na mwanga wa kutosha, kwa sababu huwezi kuingia bafuni kama kunakuwa na giza giza. Kwa hiyo sisi tutakapomaliza hii kazi tutakuwa na bafu itakuwa na mwanga wa kutosha sana. Na hapa kwenye hii choo tunaiwekea strips. Lengo tu ni kwamba vile vile kwamba ukiziwasha taa, yani bafu linakuwa linakuvutia kabisa. Na hapa kwenye bimu hii bimu sisi tunaiwekea lights pia. Kama unavyoona tumeshaweka hizo bomba za umeme. Kwa hiyo tukishamaliza tukishaanza kuweka tiles na tutafunga hizo tiles na kumalizia, then kazi yetu itakuwa imekamilika.
Leo nina furaha kukuambia kwamba kazi yetu ile ya bafu imekamilika. Mwanzo tulikuwa kazi ilifanyika ya plumbing, kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vimeplaniwa tofauti. Kwa mfano mwanzo kabisa hapa wenzetu waliweka choo, alafu hapa ndo waliweka shawa na kule waliweka jacuzzi. Kwa hiyo sisi tumejaribu kubadilisha angalau kwa bafu, pamoja na hata kama litakuwa kubwa kiasi gani, lakini ukilipangilia vibaya maana yake ni kwamba litakosa nafasi. Kwa hiyo sisi tumebadilisha plan. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba sisi hapa ambapo mahali wenzetu waliweka choo, sisi tumeweka wash basin, na hapa palipokuwa na shawa sisi tumeweka jacuzzi, choo tumeweka hapa, na huku tumeweka shawa ya kukaa, kwa sababu bafu ni kubwa na mara zote sio lazima siku zote utakuwa unapenda kuoga kwenye jacuzzi. Kwa hiyo sisi tumeweka tu shawa ya kukaa hapa. Kwa hiyo tumeweka hapo shower bench, Ambayo kama hutaki kuoga ukiwa umelala pale unakuja unasimama. Kwa hiyo nataka nikuoneshe pia light za ndani zinavyowaka na pia nataka nifanye test ya maji. Okay, hapa sasa nataka nikuoneshe maji yanavyotoka kwenye beseni. Kwenye wash basin sisi tumeweka mixer ya kuchimbia ukutani. Kwa hiyo tumeshafanya finishing, kwa hiyo maji hapa yanatoka. Kwa hiyo unanawa, na hiki ni kioo kikubwa sana. Kwa hiyo kama unataka kujiangalia tu vizuri bila shida unajiangalia. Kwa hiyo hii ni wash basin ambayo tumetumia marble na kabati tu ya kawaida. Kwa hiyo humu unaweza ukaweka tu dawa za nani za kusafishia chooni au taulo ndogo ndogo kwa ajili ya bafuni. Na hapa maji unaona yanapotoka, maji yana spidi tu ya kutosha. Kwa hiyo hapa tumeweka waste, hii waste tunaweka sisi tunaita ya kuplace. Kwa hiyo kama unataka maji uwe unanawa tu hapa hapa, kwa hiyo unaibonyeza hivi. Tap. Kwa hiyo maji yananawa yanajaa hapa, then unaosha mikono yako tu vizuri. Ukimaliza unayaruhusu maji yanaondoka. Njoo uone hapa mara moja. Na maji yanavyoondoka. Yeah. Na hii waste sisi ni product yetu. Naona imeandikwa Justice hiyo. Kwa hiyo maji hapo yameondoka, yanatoka kwenye septic. Na hii hapa ni jacuzzi. Kwa hiyo jacuzzi tunasemaga mara zote kuna tofauti kati ya jacuzzi na bathtub. Bathtub inatumia tu shower tu ya kawaida, lakini jacuzzi inatumia umeme. Kwa hiyo kunakuwa na pampu ambayo inakuwa inazunguka kwa ajili ya kufanya maji yaweze kukupa burudani. Kwa sababu tunasema maji pia yanasaidia kuondoa uchovu kwenye shughuli za kila siku. Kwa hiyo hii tumefunga jacuzzi ambayo inatumia pampu. Kwa hiyo ukitaka kulitumia, so unajaza hii tabu inakuwa kama vile ilivyo. Kwa hiyo hizi pointi zote hizi zinakuwa zimejazwa na maji. Halafu unawasha umeme. Ya, kwa hiyo inakuwa namna hii. Kwa hiyo maji yakizunguka unajiloweka huku ndani, maji yanakuwa yanakupiga piga, kwa hiyo unapata burudani ya maisha. Kwa hiyo hii hapa ni telefoni pia. Kwa hiyo unaweza ukaitumia tu kama unataka kuoga hapo, then unatumia hii hapa. Kwa hiyo hili tab, haya maji yanachemka kwa ajili ya kupiga piga tu mwilini. Kwa hiyo ukimaliza sio lazima tena utumie haya hayo, unayaruhusu hapo chini yanaondoka. Kwa hiyo unatumia hii telefoni shower, unakuwa unajimwagia humu ndani, unaoga namna hiyo. Ya, kwa hiyo ukiingia unalala, kwa hiyo kichwa unaegemesha hapa, unaweka pale wine kidogo, unakuwa unaenjoy na maisha. Hii ni choo, tumeweka choo ya kuchimbia ukutani. Kwa hiyo hapo una place tu, maji yanakuwa yanakwenda hivyo, na hii ni shatafu yake, unaitumia tu baada ya kumaliza kujisaidia. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo, inakuwa hivyo. Ya, hapa sasa tu kama nilivyosema mwanzo, kwa kuwa bafu yetu si ni kubwa, kwa hiyo tumeweka sehemu mbili za kuogea. Kama hutaki kuoga kwa kutumia ile pale jacuzzi, kwa hiyo unaweza kuoga kwa kutumia hii shower cubic tunaita. Kwa hiyo hapa tumeweka shower bench. Kwa hiyo hii ni nzuri kama una shida ya miguu pia. Unaweza kukaa hapa wewe ukawa unaoga. Sasa shower sisi tumewekea hapa, kwa hiyo usumbuke kwa chochote. Unafungua tu shower yako hapa pap. Yeah. Hiyo maji yanatoka tu namna hiyo. Kwa hiyo unaoga tu hapo kama hutaki kutumia ile shower head. Kwa hiyo sasa kama hutaki hii una twist hapa chap, unatumia ile shower head. Ngoja nikuoneshe juu pale maji yanapotoka pia. Kwa hiyo ukiingia chooni bafuni, maana yake ni kwamba mambo yote tunayamalizia hapo. Unaona maji yanapotoka juu? Yes. Kwa hiyo unaoga hapa hivi. Yes, kwa hiyo bafu letu limekamilika bwana. Kwa hiyo tumetenganisha hii partition, tumeweka hii glass partition hapa. Lengo ni kwamba tu maji yakidondoka kule juu yasiweze kulowesha choo, kwa sababu kama unaoga alafu unataka kutumia choo kikiwa kimeloa uweze kufurahia. Kwa hiyo sasa ile shower yetu japokuwa tumeiweka kule juu kwenye ceiling, tunaita ceiling shower, naona maji yanadondoka tu, kwa hiyo hakuna uwezekano wowote wa maji kudondokea kuathiri huko sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu bwana. Kama una kazi yoyote ya bafu la zamani au jipya unahitaji interior designer mzuri, karibu Justice Pipes Limited. Tuko Kimara Korogwe, Dar es Salaam na Kibaha Picha ya Ndege. Asante sana.